Mafia Boxing Promotion hatuna huo utaratibu wa kuleta wapinzani wepesi wepesi ili tu tushinde zibakie si. Hapana, ngumi ni mchezo wa wazi. Nyinyi mna akili timamu, mnajua vitu vingi.
Boxing, na ukiwaletea bondia ndizi, labda kesho yake ufunge comment katika peji zako za mitandao ya kijamii, labda ufunge ufanye hivyo, lakini watakupa maoni yako kwamba oya, umetuzingua, umetuletea ndizi. Sisi hicho kitu hatukihitaji, na mabondia wote tumewaleta ni mabondia ambao kwenye nchi zao hawatoki ndani ya top 5. Kubwa na la mwisho ni waombe wa Tanzania, ulinzi na usalama tumeuzingatia sana. Mje pale nyinyi na mali zenu, na niwahakikishie kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mafia Boxing Promotion kwa kushirikiana na jeshi la polisi tumekuwa tukizingatia sana ulinzi na usalama wa wadau wetu wanaokuja pale, na ndio maana umekuta kwamba hakujawahi kutokea hata knockout ya mama yoyote iliyowahi kufanyika. Mtu amekuja pale akaondoka akasema nimeibiwa site mila ama nimeibiwa simu yangu. Kwa hiyo ulinzi na usalama, mje nyinyi na watoto wenu. Huu usiku ni usiku wa mtoko, na faida kubwa ya kuja na watoto wenu pale, kutakuwa na fight ya watoto, exhibition ya watoto wenzao. You never know, ukija na mtoto wako pale akamwona mtoto mwenzie, huenda ikawa kuzalisha champion baadaye. Kwa hiyo tunawasihi sana familia, mje na familia zenu, kutakuwa na burudani kede kede pale zitakazokufanya wewe usiboreke. Activities za kutosha, ma celebrity wa kutosha, burudani za kutosha. Hakutakuwa na ngumi peke yake, music itakuwepo, ma celebrities wa kutosha, lakini pia comedian kwa ajili ya kukufanya wewe Mtanzania usiwe bored, kwa maana usiku ni usiku kweli, usiku wa mtoko kwako. Kubwa na la mwisho ni waombe tu Watanzania kwa ujumla.
Najua swali ya uchokozi uchokozi. Anasema kuna game imechezwa, akuisema ipi, anajua yeye kwamba watu hawakuridhika na opponent ambaye ameletwa, simjui. Sasa kauliza tu kwa upande wetu sisi utaratibu wetu ukoje? Nafikiri ukifuatilia season 1 toka pale Superdome Masaki katika Boxing Day, angalia zile bout list za wapinzani waliokuja season ya kwanza mpaka ya sita, utaona ni wapinzani wa namna gani ambao tumekuwa tukiwaleta hapa nchini. Ni mchezo wa wazi na kila mtu amekuwa akiona ni kina nani wanaokuja hapa nchini. Mafia Boxing Promotion hatupendi kuwaduaza vijana wetu hawa, kwa sababu tunawaandaa kwenda kupigana nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo kwanza unapomleta mgeni kwako, hakikisha kwamba anakupa challenge kabla hujaenda kwake. Kwa hiyo tunaliangalia pia hilo kwa upande mwingine. Kwa hiyo wapinzani wanaokuja katika nchi yetu si wapinzani wale ambao dakika ya kwanza ngumi zimemalizika. Hapana, ni wapinzani ambao jiwe kweli kweli. Tazama mpinzani yule kutoka Philippines ambaye alipigana na Ibrahim Mafia ni mgumu. Kila mtu aliona ile fight, ilikuwa ni fight moja ngumu sana, ngumu sana. Kwa nini tulimleta yule? Kwani hakuna wengine? Kwa hiyo ukiona kitu kama hichi utajua kwamba Mafia Boxing Promotion hatuna huo utaratibu wa kuleta wapinzani wepesi wepesi ili tu tushinde zibakie si. Hapana, ngumi ni mchezo wa wazi. Nyinyi mna akili timamu, mnajua vitu vingi sana. Kwa hiyo akija mtu hapa ambaye yuko dhaifu, mtasema kama mnavyosema hivi sasa. Sijui mnasema, sijui huyu bwana ndo unajua hii hali, mimi sijui. Kwa hiyo sisi bana hatuna utaratibu huo wa kuwaleta wapinzani wasioeleweka. Sisi wapinzani lazima waje kutupa challenge kwa vijana wetu hawa. Angalia Yohana Mchanja alipokwenda kucheza kule wapi kule juzi, kaenda kucheza na mpinzani mgumu kweli kweli, kapigwa, jamaa kashinda, kapewa ushindi, tumekubali. Sasa ingelikuwa kuna namna fulani ambayo tunaifanya, basi tungeangalia tumpeleke kwenye nchi ambayo kuna mpinzani ambaye kidogo, lakini tumekubali kwenda kupigana na mpinzani ambaye ni mgumu, lakini Mchanja ni mpongezi, ni mpongezi kwa kuwa sio siri, kakutana na mtu jiwe kweli kweli, lakini kapambana mpaka raundi ya mwisho, yule bwana ameshinda kwa point. Kwa hiyo ni mchezo vile vile. Kwa hiyo sisi Mafia Boxing Promotion hatuna utaratibu huo wa kuwaleta wapinzani Wepesi wepesi. Fuatilia knockout zote hizi utagundua ni mabondia wa namna gani tunawaleta wanaokuja kupambana vijana wetu hawa Mafia Boxing Promotion. Tumekuwa tukitoa nafasi kwa dada zetu hawa, but unfortunately sijajua kuna shida gani kwa upande wa management zao. Hata hii fight ambayo ya tarehe 31 tulikuwa na nafasi, tumezitoa mbili, bouts mbili za kike, lakini utayari au ule utayari wao haukuwa tayari katika hili. Sijui niliweke vipi, lakini nafikiri hili liko kwao zaidi, kwa sababu ukimpa mtu nafasi unakaa naye chini unazungumza, lakini mnakuwa hamfikii muwafaka. Sasa shida kubwa hai kwetu kama Mafia Boxing Promotion, kwa sababu haiwezekani tutoe nafasi kwa mabondia wa nje Mafia Boxing wa kiume alafu tushindwe kutoa nafasi kwa mabondia wa kike wa nje Mafia. Haiwezekani. Ni wazi kwamba wao wenyewe nafikiri ule utayari hawakuwa nao. Kwa hiyo sisi tuwaambie tu, na mbele ya kiongozi, mbele ya waandishi wa habari, Mafia Boxing Promotion tumefungua milango ya kufanya mazungumzo na bondia yeyote, awe wa kike ama wa kiume. Game zipo zinakuja, Mungu akipenda, inshallah mwakani milango tena iko wazi, tutakuwa na mfululizo wa hizi matamasha haya ngumi. Kwa hiyo njooni tuzungumze, tunawakaribisha. Pelekeni taarifa, nazungumza kama kiongozi, pelekeni taarifa, tunawakaribisha mabondia wa kike ambao wana viongozi wao, tuje tukae chini tuzungumze. Binafsi hatupendi kuona ni wanaume peke yao wakipata platform hizi. Tunafurahi pia kuona kina dada nao wakionyesha vipaji vyao. Unapoonekana ndio njia moja pekee au ndio njia ya kujiuza vile vile. Unaonekana huko duniani, unaweza ukapata nafasi ukaenda kucheza nje ya nchi ya Tanzania ukapata riziki yako. Kwa hiyo sisi kama Mafia Boxing Promotion milango yetu iko wazi masaa 24, wanaweza wakaja ofisini tukazungumza nao na nafasi wakapata wakacheza. Hatuna wasiwasi, hatuna shida yoyote na hawa kina dada. Kwa hiyo nafikiri hili liko upande wao zaidi. Tuna mtamani kuwatajia ni nani ambaye angepaswa kupanda ulingoni, lakini mambo hayakuwa mazuri kwa upande wao, lakini tuliache tu hivi hivi kwamba libaki tu hivi. Lakini ni kweli kwamba si kitu kizuri kuona ni wanaume peke yao, kina dada mbona hawaonekani katika knockout ya mama. Hili liko upande wao zaidi. Kwa hiyo jaribuni kuwafata viongozi, mwambie tunawakaribisha, milango iko wazi wakati wote, tuzungumze ili mwaka ukipinduka, Mungu akipenda, basi tuone na wakina dada wakipanda katika ring na kuonyesha vipaji vyao vikubwa sana.